Na zaidi ya maafisa 200 wa uokozi wa Kiambu walihitimu baada ya kukamilisha mafunzo ya kudhibiti majanga katika taasisi ya mafunzo ya zimamoto ya kaunti ya Kiambu ambayo inashirikiana na kituo cha msaada cha kimataifa cha Poland. Mafunzo hayo yalihusisha misheni mbalimbali za uokoaji wakati wa maafa, yakiwemo matukio ya moto, ajali za barabarani, majanga ya majengo na uokoaji majini. Asilimia 70 ya wafanyikazi wa uokoaji waliofunzwa katika taasisi hiyo wamepata nafasi za kazi katika kaunti ndogo za Kiambu na kaunti zingine kote ulimwenguni na kuifanya taasisi hiyo kuwa ngome ya mafunzo ya kazi ya uokoaji. Serikali ya kaunti ya Kiambu imesema imewekeza pakubwa kwenye vifaa vya kuzima moto na mafunzo.
Today we had the honor to graduate on urban search and rescue, training that incorporates both medical and building collapse. And with the enhanced equipment and the high training, we will be able to respond in a very short duration to save more life and to mitigate more disasters.
Fire and Rescue Service in Kiambu County has its mandate to make sure that we perform effectively in the name of preventing loss of lives, protecting property destructions, and also we have had support from His Excellency the Governor in terms of equipment.
As the county government of Kiambu, through the support of Governor Kimani Wamatangi, we've managed to support our firefighters with several equipments to facilitate them and enable them to carry out the various rescue missions safely and efficiently.